Mwenyekiti, kwanza nakushukuru kwa fursa hii ya kuweza kutoa maoni mbele ya kamati yako, lakini vile vile nitambue uwepo wa wajumbe wa kamati, vile vile nitambue uwepo wa viongozi wa vyama vya siasa na wadau mbalimbali wa taasisi mbalimbali kwenye hafla hii ya utoaji wa maoni. Nitajielekeza kwenye vifungu vya miswada ambayo iko mbele yetu. Nitobo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni angalau tulikubaliana na Lumola kwamba mimi nitazungumza kwa dakika 7, na kwa sababu mlimu interrupt na mimi nitaomba nitumie dakika zangu zile 7. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza na mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Kifungu cha 5, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunaona bado hakijaweza kuondoa ile changamoto ya uundwaji wa majimbo. Yaani kueleza kwamba jimbo linaundwa kwa vigezo gani. Vigezo viko ni vya kufikirika, na kwa wakati fulani tumeona majimbo yanaundwa kwa interest za kisiasa na sio kuangalia ni namna gani tunaweza kufikisha huduma kwa wananchi. Hiyo ni kwa mujibu wa kifungu cha 5 cha mswada wa sheria. Lakini kifungu cha 6.1 na kifungu cha 6.2, kwa maoni yetu tunapendekeza vifungu hivi viondolewe, kwa sababu kile kifungu cha 6 na 3 kuwepo wake unaondoa kabisa maana ya kifungu cha 6.1 na kifungu cha 6.2 kwenye mswada. Sisi tunapendekeza hiki kifungu cha 6.1 na 6.2 kiweze kuondolewa na hiki kifungu cha 6.3 kitambulike kama kifungu ambacho kitasimama kwa ajili ya vifungu vyote. Lakini kifungu cha 7.3, I'm trying to be brief kwa sababu ya muda ambao nimepewa. Kifungu cha 7.3 kiwe kifungu mama cha 7.1 cha 7.2. That means kwamba kifungu cha 7.1 na kifungu cha 7.2 viondolewe. Kiongezwe kifungu kidogo kitakacholazimu mratibu wa uchaguzi wa mkoa kuapa mbele ya hakimu mkazi mwandamizi na kutoa tamko la kujitoa au kutokuwa mwanachama wa chama chochote. Na kwenda kwenye kifungu cha 10.1. Mapendekezo yetu ni kifutwe ili kuondoa sharti la mtu aliyewekwa kizuizini, kwa sababu katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa haki kwa kila Mtanzania kupiga kura. Haijasema na haijabagua mtu aliyeko magereza, mtu aliyehukumiwa, na kwa sababu hakijabagua, sisi tunapendekeza hiki kifungu ambacho kinamuondoa mtu aliyeko gerezani, aliyeko kizuizini, aweze kuwa na haki ya kupiga kura badala ya kuminywa, kwa sababu katiba yetu bado haijatengua ile haki ambayo imewekwa kwenye katiba. Kifungu cha 14.6, wafungwa raia wa Tanzania wanaotumikia vifungo wawe na haki ya kupiga kura, na kama kuna sheria inayowazuia ifanyiwe marekebisho, kwa sababu katiba yetu bado inawatambua kama ni watu ambao wana haki ya kushiriki uchaguzi. Naomba niende kwenye sheria ya gharama za uchaguzi and specific kuanzia kifungu cha 4 cha mswada. Kifungu cha 4 cha mswada kinafanya marekebisho ya kifungu cha 7.3 b na c cha sheria iliyopo sasa, ambapo kinawaondoa katibu tawala na mtendaji wa kata mamlaka ya kuidhinisha timu ya kampeni ya mgombea ubunge na udiwani. Badala yake timu ya kampeni ya mgombea ubunge itaidhinishwa na msimamizi wa uchaguzi na udiwani ataidhinishwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Kwa upande wa ugombea urais, msajili wa vyama amebaki na mamlaka ya kuidhinisha timu ya kampeni ya mgombea urais. Utaratibu wa kuidhinisha timu ya kampeni ufutwe. Kwa sababu gani? Naomba kudeclare interest. Mimi nimekuwa ni mgombea wa ubunge kwa mara mbili, 2015 na 2020. Hii sheria haitekelezeki. Na kama haitekelezeki, hata ninyi wabunge ambao ni wajumbe wa kamati mnafahamu kabisa mmekuwa mkiikiuka. Sasa kama tuna sheria ambayo tunaona practicability yake ni ndogo, sisi tunapendekeza iondolewe ili tusifike mahali tukaanza kuviziana katika mazingira ambayo tunaweza kuyaondoa. Kifungu cha 5 cha mswada kinaandika upya kifungu cha 9(1) na 2 cha sheria iliyopo, ambapo sheria inaweka masharti ya wagombea urais, ubunge na udiwani kuwasilisha kwa tume au msimamizi wa uchaguzi wa jimbo na msimamizi msaidizi wa kata kiasi cha fedha wanachotegemea kupokea kwa ajili ya uchaguzi. Na taarifa hiyo iwasilishwe na taarifa za benki na iwasilishwe kabla ya siku ya uteuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati, kifungu hiki utekelezaji wake ni mgumu, na wengi ambao wameshiriki uchaguzi wanafahamu wamekuwa hawazingatii sheria hii na hawaitekelezi. Sasa kwa sababu practicability yake ni ndogo na haipo obvious, sisi tunapendekeza kifungu hiki kiweze kuondolewa. Lakini tutakwenda kwenye mswada, kwenye sheria. Kwenye sheria ya sasa kifungu cha 12 sisi tunaona mswada haujafanya marekebisho ya kifungu hichi ambacho kinazuia kuingiza fedha au vifaa vya kampeni siku 90 kabla ya uchaguzi. Siku 90 kabla ya uchaguzi.
Wasilishaji, tunakushukuru na tunakupongeza, umeendelea kwenda kwenye vifungu. Kwa sababu ya muda, tunaomba uhitimishe, alafu
Naomba nihitimishe kifungu hiki.
tutaomba andiko lako uliwasilishe kwa
Naomba nihitimishe kifungu hiki. Siku 90 kabla ya uchaguzi, unaona kabisa siku wagombea wanapoteuliwa na vyama vya siasa kwamba sasa wewe ni mgombea, unaona kabisa ni wazi wanaelekea kwenye zile siku 90 ambazo wanatakiwa, siku 90 za uchaguzi, uchaguzi mkuu. Sasa unajiuliza huyu mgombea ataagiza lini vifaa kutoka China vya uchaguzi? Unagundua sheria hii uwezekano wake wa kuitekeleza ni mgumu. Lakini kifungu kingine ambacho tunapendekeza kirekebishwe, kifungu cha 13 cha mswada kinaongeza kifungu kipya cha 10C ambacho kinaweka masharti ya nyaraka zinazopaswa kuwa kwenye masjala ya chama chenye usajili. Sisi kifungu hiki tunapendekeza kiondolewe. Kifungu cha 14 neno maandamano kwenye kifungu cha 11(2) kuwa yatapaswa kufanywa kwa mujibu wa masharti ya sheria ya jeshi la polisi. Kimsingi masharti haya yanazidi kuwafanya polisi.
Mwasilishaji. Samahani, unapopendekeza kiondolewe, pia ni vizuri ukaiongoza kamati kwa kueleza sababu kama inawezekana.
Sawa. Kifungu cha 14 kinaongeza neno maandamano. Sisi tunachokiona, kwa sababu katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua wazi na inasema Watanzania wana haki ya kuandamana, sisi tunapendekeza kifungu hiki kisibaki kwenye huu mswada, kwa sababu katiba yetu haijafuta hiyo haki. Sisi tunaona wazi kabisa kifungu hiki kinaenda kutumika kuminya haki za watu ku air out maoni yao. Tunachoweza kusema tusizuie maandamano, tuweke sheria ambayo itaregulate haya maandamano baada ya kujua gist ya maandamano ni nini. Lakini vile vile kifungu cha 17 kinafanya marekebisho ya sheria iliyoko sasa ya kifungu cha 16(3) kuhusu masharti ya kupata ruzuku kwa kufuta maneno uchaguzi wa serikali ya mitaa na kuweka maneno mapya ya uchaguzi mkuu na uchaguzi mdogo. Hii kwa sababu uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani utasimama na sheria mpya ya mapendekezo ya sasa. Kimsingi tunapendekeza sheria ya zamani ibaki vile vile badala ya kuleta haya masharti mapya. Naomba sasa niende kwenye sheria ya gharama za uchaguzi ambapo sisi tunapendekeza kwenye sheria ya gharama ya uchaguzi kwenye mswada kiongezwe kifungu kidogo cha 10 kwenye kifungu cha 30 kuonyesha kwamba kutakuwa na fomu maalum zitakazokuwa kwenye kanuni zitakazotungwa na jaji mkuu ya namna ya kukata rufaa. Kifungu cha 34(5) 6 kirekebishwe ili kuondoa maswala ya kutaifisha dhamana iliyowekwa kabla ya kukata rufaa ambayo tumependekeza ifutwe. Kifungu cha 35(2) b kuhusu kutaifisha dhamana ya mgombea urais ambaye amepata Chini ya 1 ya 10 ya kura zote kifutwe. Hakuna maana wala sababu ya kuweka sharti kama hilo kwenye hicho kifungu. Kifungu cha 37(6) kiandikwe upya kuruhusu mgombea urais ambaye hajateuliwa na tume kukata rufaa Mahakama Kuu na rufaa husika kusikilizwa na kuamuliwa ndani ya siku 14 toka uamuzi wa kutoteuliwa na kuenguliwa kufanyika. Kifungu cha 35 38(2) kiandikwe upya ili mgombea pekee wa urais kupata asilimia 50 plus 1 ya kura zote halali ndipo atangazwe kuwa mshindi na kuondoa sharti la kura nyingi pekee, majority votes, tuweke 50% plus 1. Kifungu cha 45(10) kiandikwe upya ili mshindi wa kiti cha urais atakiwe kuna vifungu viwili ambavyo vinazungumzia the same spirit. Kifungu cha 35(2) pamoja na kifungu cha 45(10). Kuongezwe kifungu cha 45(11) ili kama hakuna mgombea wa kiti cha urais aliyepata asilimia 50 ya kura zote halali, uchaguzi urudiwe kwa wagombea wawili watakaopata kura nyingi zaidi. Kifungu cha 46 cha marudio ya uchaguzi wa rais kurekebishwa kiendane na masharti ya kifungu cha 45(10) baada ya marekebisho yaliyoko sasa. Kifungu cha 51(2) kirekebishwe kuondoa sharti kutaifisha dhamana ya mgombea wa ubunge asipopata 1 ya 10 ya kura zote halali. Ni kwa mujibu wa mapendekezo yaliyoko kwenye mswada wa sheria uliopo sasa. Kifungu cha 53(6) kifanyiwe marekebisho ili kufanya yafuatayo: mgombea asiyeridhika na uamuzi wa msimamizi wa uchaguzi kuhusu pingamizi akate rufaa moja kwa moja kwenda tume ya uchaguzi na sio kupitia kwa msimamizi wa uchaguzi ambao wanaamua kuhusu pingamizi na kupokea rufaa kuchelewa kuwasilisha tume kwa makusudi. Na hili Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina experience nalo. Isingekuwa ni kutuma kwa njia ya email na kuwa na evidence ya email, mimi rufaa yangu ya mwaka 2015 ingekataliwa na tume ya uchaguzi, kwa sababu msimamizi wa uchaguzi alikuwa na interest akaamua kuficha mfukoni malalamiko yangu. Sababu ya pingamizi. Pili, sababu za pingamizi zijikite kwenye sita za kugombea ubunge kwa mujibu wa ibara ya 67 ya katiba pekee. Hivyo kifungu cha 51(1) cha mswada kifutwe. Uamuzi wa tume kuhusu rufaa uhojiwe Mahakama Kuu na mahakama baada ya kusikiliza iwe na uwezo wa kumrudisha mgombea kuendelea na kampeni. Utaratibu huu utakuwa sawa na ule wakati uboreshwaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kifungu cha 54(2) kiandikwe upya ili kuweka sharti la mgombea pekee wa ubunge kupata asilimia 50 plus 1 ya kura zote halali ndipo atangazwe kwamba amechaguliwa. As long tumeleta saizi kwenye mapendekezo ya sheria kwamba wagombea wa ubunge wasipite bila kupingwa. Sasa tuongeze kifungu cha kurestrict kwamba pamoja na kwamba atapigiwa kura peke yake, apigiwe kura 50 plus 1% ndio atangazwe kuwa mbunge na sio chini ya hapo. Kifungu cha 61(e) kinamuondolea sifa mtu aliyewekwa kizuizini kuteuliwa kugombea udiwani. Kifungu cha sheria ya kuweka watu kizuizini kifutwe. Kifungu cha 63(2), na nasema kifutwe kwa sababu kinakinzana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kifungu cha 63(2) kinachoweka masharti ya kutaifisha dhamana ikiwa mgombea udiwani hatopata 1 ya 10 ya kura zote halali kifutwe. Kifungu cha 65(7) kirekebishwe ili mgombea wa nafasi ya udiwani aweze kukata rufaa moja kwa moja kwenda tume baada ya kupokea uamuzi wa msimamizi wa uchaguzi kwa taarifa zake za utetezi wake ndani ya siku 3 toka siku ya uamuzi wake, na tume itaamua kuhusu rufaa ndani ya siku 10 toka siku ya rufaa husika ilipowasilishwa. Na hili linaendana na lile la pendekezo la kwenye nafasi ya ubunge kwamba huyu mtu maamuzi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi kwenye level ya kata, ikitokea ana malalamiko dhidi ya msimamizi wa uchaguzi au mgombea mwingine, apeleke mawasilisho moja kwa moja tume ya uchaguzi na sio kupitia kwa msimamizi wa uchaguzi, kwa sababu mara nyingi ikipitia kwake wanaficha haya malalamiko na mwisho wa siku huyu mtu anakosa haki yake na kuendelea na uchaguzi au kufutiwa kabisa dhamana ya kugombea.
Jielekeze kwenye kuhitimisha, jielekeze kwenye kuhitimisha na kuongezea dakika 3.
Kifungu cha 77(1) kirekebishwe ili kuondoa maneno baada ya kupata ridhaa ya wagombea. Hii ina maana ya kwamba wakala wa upigaji kura atateuliwa na chama baada ya chama kupata ridhaa ya mgombea, jambo ambalo sio sahihi. Sisi tunapendekeza hayo maneno yaweze kuondolewa, hayo ambayo nime outline hapo kwenye hicho kifungu. Kifungu cha 102C, maneno iwapo fomu za matokeo zipo za kutosha yafutwe, kwa sababu wasimamizi wa uchaguzi wengi ili kuweza kurubuni kuharibu uchaguzi, wakati mwingine wanasema hatuna fomu za kutosha za kuweza kuwasupply mawakala matokeo ya uchaguzi. Kwa wanasema kwamba fomu hazipo za kutosha, na kwa sababu sheria inamlinda anafika mahali. Sisi tunapendekeza tume iwezeshwe rasilimali za kutosha na hii sheria ifutwe, hiki kifungu kiondolewe, ili wasimamizi wa uchaguzi wasilete visingizio kwamba wamekosa fomu za matokeo na sheria huku inawalinda. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha hayo machache na mengine tutawasilisha kwa maandishi. Asante sana.